Clouds TV Mkataba.
Nikiwa mimi pamoja na wageni wangu wa nguvu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma. Niko pamoja na Michael Mushiro, mkurugenzi wa mifumo ya habari pale PPRA, ambaye ndiye msimamizi wa mradi wa NeST, lakini niko pamoja na Gilbert Kamde. Kamde.
Kamde.
Okay. Kamde, meneja wa utendaji wa miradi, Contract Performance Manager PPRA, kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho utaenda ukisikia asubuhi ya leo. Nianze na Michael, habari ya kwako na habari ya PPRA?
Tunashukuru Mungu, PPRA ni salama na mimi pia ni salama. Tunaendelea na kazi.
Okay. Gilbert, sehemu yako kule Contract Performance Management kukoje PPRA?
Tunashukuru Mungu tunakwenda vizuri na PPRA tumejipanga kuimarisha eneo hilo kwenye eneo la usimamizi wa mikataba kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri.
Okay.
Yes.
Tulikuwa tuna mfumo ambao tunautumia TANEPS, unaitwa?
TANEPS.
Yes, TANEPS.
Yeah.
Lakini hivi karibuni serikali ikasema tunaelekea kwenye mabadiliko ya kuachana na ule mfumo. Ule mfumo tulikuwa tunautumia na huu mpya, tunaweza kuulinganishaje na kutofautishaje? Compare, unaweza compare nini?
Ni contrast.
And contrast the two.
Sawa, tulikuwa tuna mfumo mpya ambao tumeshatoa taarifa kwamba kuanzia tarehe 1 Oktoba ambaye ni siku mbili zijazo, huo mfumo tutakuwa hatutumii tena kwa namna yoyote. Na mfumo huo tulianza kutumia rasmi tokea Januari 2020 na tumekuwa nao kwa kipindi chote hicho mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa ambacho kilichotufanya tufanye uamuzi huu wa kuwa na mfumo mwingine ni ule mfumo kutokidhi mahitaji ya serikali pamoja na watumiaji. Na unafahamu kwamba kitu kisipokidhi mahitaji ya kwako ina maana kwamba huna namna, lazima ubadilishe. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Mengine yote labda ulikuwa saa nyingine una hitilafu, watu walikuwa wanalalamika mfumo sio rahisi, wengine wakati mwingine unasababisha mpaka hata zabuni zinafutwa. Haya yote hayo kwa ujumla wake ndio yaliyotupelekea serikali kuanza juhudi ya kuwa na mfumo mpya. Lakini kikubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza na mfumo mpya na tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali na kutuamini vijana wake wa Kitanzania kuweza kuifanya hii kazi. Kwa kweli kama asingetoa ruhusa sisi tusingeweza kufika hapa tulipo. Lakini ni support kubwa kwa kweli tumeipata kutoka kwake. Lakini pia tuishukuru wizara yetu ya fedha, waziri, katibu mkuu na uongozi wote kwa kusupport hii initiative. Kubwa ambalo sasa tulikuja nalo ni kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo kwenye ule mfumo wa zamani tunaweza kuzitatua. Hilo ndio ambalo kubwa. Sasa utofauti mkubwa ni nini? Namba moja, tulichodhamiria ni kuhakikisha tuna mfumo ambao unaongeza uwazi kwenye ununuzi wa umma. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba zabuni za serikali zinatangazwa lakini hatujui zinatolewa kwa nani, hatujui vigezo gani vimetumika kuzitoa zile zabuni. Sasa hilo lilikuwa ni changamoto kubwa kwenye ununuzi wa umma, na tukaambiwa kwamba lengo kubwa mhakikishe kwamba mfumo huo mnaotengeneza unakuwa na uwazi. Na kiukweli kabisa kwa wale ambao wameanza kutumia wameona kwamba sasa hivi zabuni zikitangazwa kinachotokea ni kwamba utaona wamefungua lini, utaona ile ripoti kwa uwazi kabisa. Lakini pia ukiangalia kwa mfano wa zabuni wakiingia kwenye ile profile yao ile pale unaona kabisa zabuni hii iko kwenye hatua gani. Lakini pia na sisi kwa upande wa serikali, sisi taasisi nunuzi tunasema procuring entities, na sisi pia uongozi wa taasisi unaweza kaona kila kitu ambacho kinaendelea kuhakikisha kwamba hakuna upendeleo. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa washiriki wetu. Kuna wazabuni wengi walikuwa wanalalamika kwamba Zabuni zinatangazwa, hatupati mialiko, yani hatu invited kuweza kushiriki kwenye zabuni hizo. Lakini kwa mfumo huu mpya kwa kweli kila mtu wao washindwe wao wenyewe. Maana yake kila mtu atakuwa invited kutokana na eneo lake ambalo anafanyia biashara. Hilo ndio kubwa tunaweza tukasema mabadiliko makubwa ambayo yapo so far.
Kabla sijakujia Gilbert, nibaki kwako Michael. Njia ya kuinvite, kuna njia gani ambazo watu watakuwa na invited? Kutakuwa kuna direct text kwenye SMS, labda email, au watakuwa wanapigiwa simu? Tunaposema sasa hivi invitation is for everybody, kwa kila mmoja. Njia ziko zipi baada ya mtu labda kujisajili?
Kwanza kikubwa ni kwamba mtumiaji, yule mzabuni anatakiwa kujisajili. Akishajisajili ataulizwa kwamba wewe ni nani? Atasema mimi ni kampuni, labda kampuni ya Kitanzania, au atasema mimi ni mtu binafsi, individual consultant. Alafu ataulizwa kwamba kama ni kampuni, maanake atatakiwa kuweka vielelezo vyote ambavyo vinahusiana na kuthibitisha kwamba hiyo kweli ni kampuni ambayo ni ya Kitanzania. Na kampuni ya Kitanzania tunafahamu kwamba atatakiwa amesajiliwa BRELA, kwa hiyo tutamwambia aweke namba yake ya BRELA. Hatutamwambia aweke tena ile makaratasi, tutamwambia tu, alafu baadaye ataulizwa kwamba wewe unafanya biashara gani? Atasema mimi ni civil, maybe anasema mimi ni civil contractor. Civil contractor tunajua kitakachofuata ni kwamba ataambiwa ili ufanye biashara lazima uwe na leseni halali. Kwa hiyo tutamwambia aweke leseni yake halali. Na sasa hivi ni kwamba kwa sababu tuna mfumo ule wa Tausi ambao unasimamiwa na TAMISEMI unaotoa leseni class B, sasa hivi tunamwambia tu aweke namba ya leseni, hatumtaki kwamba aweke yale makaratasi. Na baada ya hapo, kwa sababu ni civil contractor, mfumo unafahamu kabisa, ni very intelligent, unafahamu kwamba kwa sababu ni civil contractor, kigezo mmojawapo lazima uwe umesajiliwa na bodi ya wakandarasi ambayo ni CRB. Kwa hiyo tutakudai pia uweke namba ya CRB. Baada ya hapo ataleta taarifa zake, atatuma taarifa zake, zitakuja, zitachambuliwa. Kama kila kitu kiko sawa, atakachofanya ni kwamba atathibitishwa pale, atakuwa approved. Baada ya hapo atatakiwa kujaza ile profile yake, ule wasifu wake wote, kama ni uzoefu, kama ni kazi nyingine alizofanya, wale watumishi wake, vitu vyote vile ambavyo vinatakiwa wakati wa kuomba zabuni. Na hii imerahisisha kwamba mwanzoni ilikuwa kwamba kila ukiomba zabuni unadaiwa taarifa hizo hizo kila siku, utadaiwa leseni, utadaiwa tini, utadaiwa kila kitu, sijui wasifu wako, kila kitu. Lakini sasa hivi ni kwamba ukishajaza inakuwa ni mara moja tu. Kwa hiyo maana yake wakati wa kuomba zabuni, zabuni ikitangazwa, ina maana wewe unachotakiwa wewe kujaza, unajaza labda zile bei, na kama labda kuna mahitaji mengine, labda kama labda una nani, unaleta labda vifaa vya kitaalamu, labda kompyuta, utaambiwa ulete uthibitisho kutoka kwa wale watengenezaji, tunaita manufacturer authorization. Utaiweka pale, basi baada ya hapo umemaliza, hautadaiwa tena. Kwa hiyo inatusaidia kupunguza muda wa wazabuni pia kuomba zabuni serikalini. Ulisema tuna wa invite, tunawakaribishaje? Kuna njia kisheria na kiutaratibu ni kwamba kuna zabuni ambazo ni za aina tatu. Tuna zabuni zile ambazo ni nani, zile zabuni za wazi ambazo kila unazikuta zimetangazwa pale, ukienda pale kwenye nani, kwenye ile poto yetu au mfumo wetu ule ambao unapatikana kwa anwani ya nest.go.tz, unakuta pale zabuni zimetangazwa. Kwa hiyo zile kila mtu anaweza kaomba. Lakini tofauti ni kwamba sio zile zabuni zinatangazwa, wewe ulikuwa ni civil contractor, unaweza ukaomba zabuni zenye za eneo lako peke yako. Huwezi wewe ni civil contractor ukakuta kuna kazi pale ya stationery ukabonyeza pale kuomba, mfumo hautakuruhusu. Lakini ukiwa umeshajisajili, zabuni ya lile eneo ulilolisajili na kupitishwa ikitangazwa, ile zabuni taarifa utaipata kutoka kwenye email yako, itakwambia bwana kuna zabuni ya aina hii imetangazwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaomba. Lakini pia tunaboresha kutoa huduma ya ujumbe mfupi, unasema SMS, kwamba sasa kama mtu anataka zabuni, kila zabuni ikitangazwa apate ujumbe kwenye simu yake, atasubscribe tu pale, atakuwa anapata ujumbe. Sasa kikubwa tofauti na kwamba mifumo ya zamani ni kwamba huu mfumo ni kwamba kila kinachofanyika kinafanyika kielektroniki. Kwa hiyo utapata ujumbe kwenda kwenye email yako, kwenye barua ya pepe yako.
Na chochote kile, taarifa yoyote ile itakuwa inatumwa kwenye barua pepe yako. Na ndio sababu tunawasisitiza watumiaji kwamba zile barua pepe wanazosajili nazo wahakikishe kwamba wana uwezo wa kuwa wanaona kila kitu wakati wote ambao wanataka kushiriki kwenye zabuni. Ile barua kwa mfano umepata zabuni, ile barua inakuja kwenye barua pepe yako. Usitegemee kwamba kuna mtu atakutafuta vinginevyo. Kwa sisi tunategemea kwamba kwa sababu ile ndio posta yako. Zamani tulikuwa kwamba lazima uende kila siku ukafungua kwenye box lako kuangalia, je, nimepata barua, nimepata barua. Sasa hivi tumegeuka kwamba kwa kutumia teknolojia ni kwamba huo unafungua ile barua pepe yako kuhakikisha kwamba unapata vile vitu ambavyo vimetumwa kwenye barua pepe yako kama uliomba zabuni. Kama kuna maelezo zaidi, kwa mfano kuna zabuni ambazo zinaweza zikatangazwa kukawa kuna maelezo zaidi, tunasema clarification kwamba kuna hiki kitangazo lakini tunataka tutoe maelezo zaidi au taarifa zaidi kuhusu hii zabuni. Tunasema zinatumwa kwenye barua pepe yako. Kila kitu kinatumwa kwenye barua pepe yako. Lakini pia kuna zile ambazo tunasema ni restricted. Restricted ni zabuni ambazo kwa mujibu wa taratibu zinaruhusiwa kutafuta wazabuni wachache na kuwatumia. Sasa wale pia huwa wanapata kwenye barua pepe zao. Lakini kuna utaratibu ambao uko wazi ambao unatumika ili kuwapata wale ambao ni restricted. Lakini pia kuna utaratibu mwingine kwa mujibu wa sheria ambao tunasema ni single source. Single source ni kwamba mimi ninataka kumpa hii zabuni fulani. Lakini kuna sababu za msingi kabisa kwa nini nimpe fulani. Sababu mojawapo unakuta ni huyu mtu alileta labda ni kitu ambacho labda kinaendelea. Huyu mtu alifanya kazi ikakoma hapa, inatakiwa hiyo kazi iendelee. Kutokana na uharaka tuseme tuanze kumtafuta tena mtu mwingine aje aendelee na ile kazi, inaweza ikachukua muda na ni gharama zaidi. Lakini yule mtu tayari labda ameshakuwa site, ameshakuwa na uzoefu na ile kazi. Kwa hiyo inakuwa sisi tunataka kama serikali ile kazi iweze kwenda kwa haraka. Tunachofanya ni kwamba tunampatia yule mtu ile zabuni. Lakini kikubwa ambacho ni cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba kila mzabuni anajisajili kwenye mfumo na anahakikisha kwamba zile biashara zake anazozifanya ana vithibitisho sahihi. Tumepata changamoto wakati watoto wanajisajili. Mtu anajisajili kabisa, unaona yeye amesema mimi nafanya kazi za stationery, lakini unakuta kaweka nani leseni ya katara. Sasa unamuuliza, sasa wewe unafanya kazi ya stationery, kwa nini unatuwekea leseni ya katara? Sasa wale tumekuwa tukiwarudishia na kuwaambia wafanye mabadiliko, ni wengi kweli kweli. Lakini wengine pia wanatudanganya, forgery zipo. Unakuta kabisa leseni ameweka, lakini ukisoma hiyo leseni sio yenyewe. Tunawarudishia, tunawaambia hichi ulichokifanya, hichi ulichokiweka sio sahihi. Kwa hiyo haya yote tumekuwa tukiyaona. Lakini kingine kikubwa ni tunataka wazabuni wetu na wafanyabiashara wahakikishe wanahuisha taarifa zao kwenye mamlaka mbalimbali. Kwa mfano, kuna wazabuni wengine ambao taarifa zao unakuta hajazihuisha labda BRELA. Sasa wakati wa kuomba atachelewa. Atakapojisajili atakuta taarifa yake hatuipati kule BRELA. Kwa hiyo atachelewa. Kwa hiyo cha msingi ni yeye kuhakikisha kwamba anahuisha taarifa yake kule BRELA ili asipate usumbufu kutoka kule wakati anajisajili.
Asante sana. Kuna Bwana Gilbert.
Naam.
Sijajua hii huwa mnahitaji hapa, ametaja kuna single source, kuna restricted, kuna open. Kuna ile ambayo inaona ile ni goli liko wazi, mkataba wake sijui inakuwaje. Mtaniambia kitaalamu. Ili kuepuka hizi process. Siku hizi kuna utaratibu kwamba wanaenda wananunua nondo, wanatafuta nguvu kazi ya mahali pale, wananunua nondo, wanaenda dukani, wananunua kama ni vitasa, kama ni mlango, nini hiyo wanahitaji Force account.
Force account.
Nikiangalia force account ni kama goli lile. Yaani ile ni goli ambalo liko wazi. Hii mikataba yake ikoje force account na hii mingine kwenye kimifumo?
Ya, labda niseme tu force account maana yake nini? Ya, ni sio njia ya ununuzi, ila ni utaratibu wa ununuzi ambao taasisi nunuzi badala ya kumuengage mkandarasi inatumia rasilimali zake, nguvu kazi zake ambayo iko na wataalamu wale pale ndani, maana yake wanatekeleza wao badala ya mkandarasi. Sasa ni utaratibu wa utekelezaji wa mradi, hasa miradi ya ujenzi. Natunga kwenye miradi ya ujenzi tu. Na ile pale ili uweze kupata hayo material, matofali, mchanga, kokoto na vitu vingine, Unatumia utaratibu wa kawaida, njia za ununuzi za kawaida, kwa sababu ile sio njia. Kwa hiyo kwenda kununua matofali, kokoto, mchanga, watatumia njia za kawaida zile za ununuzi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, unataka kwenda kununua simenti, utasema unataka kwenda kununua direct from manufacturer, kwa maana kiwandani, au unaenda kununua kwa dealer, au ninashindanisha, nafanya quotation, au unatumia njia ya wazi, njia nyingine yoyote ambayo ataona inafaa, lakini utaratibu wake hautofautiani.
Kwa lazima urudi kwenye mfumo.
Lazima urudi kwenye mfumo.
Mfumo hatari sana.
Yes. Kwa hiyo ile sasa namna ya usimamizi ndio zinaundwa hizo kamati na nini. Sasa ni kwenye utekelezaji wa usimamizi wa mradi. Lakini tunaposema tunataka kununua vifaa au material au tunataka kutafuta nguvu kazi, lazima urudi kwenye mfumo, utumie njia sahihi ya kuweza kupata hicho kifaa.
Moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo Tanzania tumezipata ni kuheshimu mikataba. Pande zote mbili, naongelea sisi kwa maana serikali kuna uzembe, lakini kuna watu ambao pia wanafanyaga technical know-how afu baadaye kuja kutengeneza variation, anasema na tulikubaliana miezi 3, sio mimi naisababisha, imefika miezi 9, kwa hiyo nataka hii inatokea hapa.
Yes.
Mnakuwa una utaratibu wa kwa our suppliers hawa wanaoingia mikataba na serikali, kuna utaratibu wa kuwaambiaga namna ya kufanya au tunafanyaje hapa ili tuweze kwenda sambamba?
Yeah, kimsingi labda nieleze tu kuna mambo matatu makuu huwa yanafanyika kabla ya mkataba, yani kwenye mkataba. Maana yake kuna utekelezaji wa masuala kabla ya mkataba. Maana yake ndio huko kwenye tendering, hizo process. Tuna screen tupate mtu sahihi wa kuweza kuingia na mkataba. Alafu tunatekeleza mkataba. Alafu na baada ya utekelezaji wa mkataba kuangalia lile lengo la taasisi au serikali limefikiwa, kwa sababu lengo sio kumpata mkandarasi. Lengo taasisi inasema ni kupata labda jengo la utawala. Si ndio tuliweka kwenye bajeti? Mwisho wa siku tunataka tupate jengo la utawala. Lakini tunalipataje jengo la utawala? Ndio tunaanza kwanza taratibu, tumpate nani mwenye sifa zipi kama alivyoeleza mkurugenzi. Maana yake baadaye tunaingia mkataba, halafu anatekeleza ule mkataba, na baadaye tunakuja kuangalia, je, tumepata jengo lenye kile kiwango ambacho kilikusudiwa au la. Lakini sasa hapo katikati wakati wa maandalizi na tunapoingia mkataba, kuna masharti ya jumla na yale tunasema masharti mahususi, special conditions of contract, ambazo zinakuwa pande zote mbili wanakubaliana na namna gani kazi itatekelezwa, malipo yatafanyikaje, na ule muda wa utekelezaji wa mkataba na vitu vingine vyote vinaelezwa kule ndani. Sasa kimsingi kuna majukumu ya kila pande. Kuna majukumu ya upande wa yule mtoa kazi kwa maana ya taasisi, na majukumu ya mkandarasi yameelezwa kule ndani. Kwa hiyo kila mmoja ana majukumu, lakini pia kila mmoja ana wajibu wake ndani ya mkataba. Kwa hiyo anatakiwa atekeleze majukumu, ajue yameelezwa kule ndani majukumu na wajibu. Kwa hiyo kila mmoja akitekeleza kwa mujibu wa mkataba, maana yake lile lengo linafanya nini? Linafikiwa. Lakini upande mmoja ukielemea, maana yake mwisho wa siku kile kilichokusudiwa hakiwezi kufikiwa. Sasa nini kinachofanyika katika huu mfumo ambao tumeujenga sasa? Tunakwenda kuondoa zile changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinajitokeza kwenye eneo la mkataba, kwa sababu sheria na kanuni zipo zinaeleza utaratibu na hiyo miongozo ambayo imetolewa, lakini wakati mwingine mamlaka kuweza kufikia kuona hiyo miradi ilikuwa ni changamoto, kwa sababu hata taarifa, kwa mfano hiyo uliyozungumza, nyingine umezungumza hapa ya ile ulisema ya force account, kuna miradi mingine inaweza ikatekelezwa PPRA isijue, lakini kwa mfumo huu maana yake itaweza kuchukua taarifa zote za mikataba ambayo inatekelezwa, lakini tumeweka mechanism, hakuna uwezekano wa kuweza kubadilisha yale masharti yaliyowekwa kwenye mkataba au akachukua akachanganya document fulani masharti, kwa sababu zile njia za ununuzi zinatofautiana na mikataba yake. Hakuna uwezekano wa kuchukua masharti ya kule ukayachanganya kwenye nyaraka ya njia nyingine. Kwa hiyo hicho ndicho kinachofanyika, maana yake tunatengeneza control sasa. Lakini pia kwenye utekelezaji, maana yake tunaweka zile tunasema deliverables, yani katika kila wamejiwekea milestone kwenye ule mkataba wao. Tunafanya nini? Tunachimba msingi, utakuwaje huo msingi? Utatumia siku ngapi? Yani hivyo mpaka hatua inakamilika. Sasa tunaweka control kule kwenye mfumo na tutakuwa tunapata hizo taarifa kwa urahisi. Kwa hiyo mahali ambapo tutaona tuna mashaka ni rahisi kwenda kuwasiliana na taasisi husika kuambia bana, hebu Mahali fulani mrekebisha hapako sawa sawa. Yes.
Michael, mkurugenzi, serikali ikitaka kupangisha ama kuuza tunasema inaendaga kwa haya bida, kama nitakuwa sawa utanisaidia. Wana frame zao pale Mwenge, Dar es Salaam, sisi tunaona kuna frame pale za halmashauri na wanataka kupangisha pale. Kwa labda nasema bwana, mnataka kupanga shilingi ngapi? Kila mtu anajinyonga anavyoweza. Lakini ikitaka kuuza, ikitaka kufanya bidhaa kwa anayebidi kiasi kidogo kabisa cha chini. Na tunaona kuna mara kadhaa imetokea unasema kwa nini umekosa sasa? Bwana umekosa kwa sababu umetenda juu sana. Mwenzako tena alitenda chini. Kwa hiyo unakuta watu wengi pengine uwezo hana, lakini anataka tenda. Kwa hiyo unakuta analoa chini. Natoa mfano. Mnataka maji kusupply kila mkutano wa PPRA tuwe tunasambaza maji. Kwa sababu tunatafuta mtu anasupply maji mwenye uwezo kusambaza nchi nzima maji. Mimi nikasema bana, maji mimi bei najua. Kwani watajua mimi maji nimepata wapi? Wao wanataka maji. Kwa bana mimi naweka bei yangu ya maji 250. Na ninyi mnajua kusema maji sio 250. Maji ni 500, maji 700, maji shilingi ngapi? Lakini kwa sababu mimi najua nikipata hela nchi nzima zile, shida zangu mimi za msasari ndogo ndogo zimeshaisha. Hapa inakuwaje sasa? Kwa sababu kuna wakati mwingine naona yule aliyepewa kazi anashindwa kutimiza kazi aliyopewa, mkataba alioingia, kwa sababu uwezo tena hana. Na wengine kashapata hela mara ya kwanza ile, basi ndio tena kashaoa mke wa pili, wakajenga nyumba yake, anapotea. How do we control hapo sasa kwenye kimfumo?
Ni kwamba kama alivyosema meneja wa mikataba, kwanza unapotangaza zabuni, swala sio kuangalia tu bei. Unajua bei ndogo sio kwamba ndio itakayokupa ushindi, hapana. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Umetoa mfano kwamba maji tunafahamu kabisa ni shilingi kuanzia 500 kwenda juu. Hivi wewe maji yenye pH 7 nusu lita wewe unakuja kutuambia ni shilingi 200. Lazima tujiulize haya maji unatoa wapi? Usikute ulifungulia tu bombani hapo ukatuletea. Kwa kuna vitu ambavyo kama uko chini sana, bei yako iko chini sana, lazima tujiulize. Lakini vingine ni kwamba wanaangalia pia ukubwa wa zabuni unayoomba. Zabuni labda inahitaji kuwa na, unatakiwa kusupply, kusambaza vitu labda nchi nzima kama ulivyosema. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo huo. Kwa hiyo lazima utoe uthibitisho kwamba mimi kama Sam, kampuni yangu ABC ina uwezo wa kufanya hilo. Kwa hiyo kuna uthibitisho nyingi, bank na nini, mambo yao, na financial statement, vitu vingi, uzoefu wa kazi ulizofanya na vitu kama hivyo. Sasa kwa zile kazi ambazo ni ndogo, nataka kusupply kuna nini, kusambaza tu maji kutuletea kwenye kikao hiki. Tunaamini kabisa unaweza tena kwenda kukopa hapo dukani kutuletea. Hayo vitu vingine hivyo si uzoefu, si ni vyote haviangalii. Lakini kwa makazi makubwa kama hayo unayosema, lazima tunaangalia hiyo. Kwa hiyo bei sio kigezo cha kupata zabuni kwenye serikali. Kuna vitu vingi vya kuangalia, quality ya kile kitu ambacho unafanya. Kwa sababu pamoja na kwamba unaweza kutudanganya wakati unatenda ukasema mimi nimesema ninataka kompyuta ya ukubwa huu yenye hard disk labda 1 terabyte, ukasema ndio nitaleta hii, ukasema nitaleta sijui ni vyote vile, ukasema nitaleta, alafu ukaweka na bei yako. Kuna swala la kupokea vile vitu. Wakati unapokea sasa, tunathibitisha exact kile kitu ambacho ulikisema au tulichokuwa tunakihitaji ndicho ulichokileta. Kwa hiyo kuna nafasi tena nyingine ya kuweza kukwambia bwana, kile ulicholeta hiki sicho Sicho tulichokubaliana.
Sio tulichokubaliana.
Kwa hiyo ndio vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo hata kama ukiweka bei ya chini, huwa tu lazima kuna wakati mwingine tunashtuka, kwa nini uweke bei ya chini? Ni kweli tumekuwa tukikutana na zabuni za aina hiyo, mtu unakuta kabisa, unajua seva hii ni shilingi milioni 36 au milioni 40. Mtu kakuwekea milioni 12. Unasema hamna, hii si kweli. Is either labda hajui. Unajua tatizo ni kwamba kuna, na ndio sababu labda niseme kitu kimoja. Mabadiliko makubwa mengine ambayo tumefanya kwenye mfumo ni kuhakikisha kwamba tunapata wale wazabuni ambao kweli wanafanya kazi kwenye eneo husika. Ulikuwa unakuta, nilikuwa nakwambia kwamba unakuta mtu ameomba kazi ya stationery, lakini yeye kumbe yeye amebobea kwenye catering, mambo ya huduma za vyakula na nini na nini. Sasa kazi ya stationery ikitokea ukimpa, hajui hata hizo stationery zenyewe huwa makaratasi yana uzito, yana nini. Kwa hiyo unamwambia naomba makaratasi ya kuzalisha kazi yangu, anakuletea makaratasi ambayo yana sio nani, hayaendani na printer ambayo unaitumia, kwa sababu huyo mtu sio mtaalamu. Unaona? Sasa Hilo nalo ni tatizo kwetu, kwamba tumesema jamani, mtu ambaye anafanya kazi hii awe basi kwenye eneo lake ni anafanyia hilo kazi, kuondoa wale middleman, kwamba unakuta mtu kama mimi napata tu kazi tenda, wala sijui hiyo kazi hiyo nani zabuni inaendaje, yeye anaenda kuomba. Tuchukue tu mfano, unapozungumza hata kwenye ujenzi, tumekuwa tukilalamika kwamba kuna kuta ujenzi labda hata wa kibanda tu cha mlinzi kimechukua gharama kubwa. Sasa kuna wakati mwingine pale unapoweka kwa mfano, chukua tu tiles, zile tiles kama mtu sio mtaalamu atakuletea tiles za kukaa kwenye corridor ambazo bei yake labda kwa lile box ni shilingi 250,000. Tiles hizo hizo ndizo atakazo kuambia kwamba anataka kukuwekea chumbani kwako ambako unaingia mara chache kupita maelezo. Zile tiles za 250,000 hapa chini hapa zina watu wanapita, kwa hiyo zinatakiwa ziwe imara, ziwe sasa zile tiles za mvunguni nazo unataka kuweka za 250,000. Sasa unakuta kibanda kile cha mlinzi ambacho hata yule mlinzi mwenyewe kwanza hatakiwi kukaa huko ndani, nacho nataka nje alinde, wameweka vitu ambavyo ni bei ya juu kabisa.
Nataka kukaa nje.
Ni kwa sababu tu yule mtu ule utaalamu hana, hajui hata tiles zinatakiwa ziwe vipi, kama ni roofing iwe vipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukipata watu ambao wamebobea kwenye lile eneo, unakuta hivyo vitu tunaweza tukapata vitu ambavyo ni sahihi.
Bwana Gilbert, mtu anaweza kufanya zabuni nje ya mfumo wa NeST
Naam. Kwa sasa akifanya nje ya NeST maana yake ameenda ni manyo manyo kweli kweli.
kwa sasa?
Maana yake huyo anakuwa ameenda kinyume na taratibu, kinyume na sheria. Lakini ukishaanza kutumia mfumo wa NeST, maana yake utaanza mwanzo mpaka mwisho. Na hakuna namna ya kuweza kuchukua document kutoka nje ukaziingiza kwenye TANEPS. Amini kwenye NeST. Kwa hiyo NeST tulivyoijenga, hata zile nyaraka za zabuni ambazo zilikuwa zinatumika, sasa hivi hawezi kuidownload akakuletea mzabuni kwamba sasa nijazie. Hawezi. Yaani akaitoa kwenye mfumo alafu akakuletea kwamba hebu nijazie hiyo quotation. Hiyo haiwezekani.
Kidigitali sasa.
Yes, sasa hivi ni kidigitali. Maana yake ataingia wewe taasisi nunuzi itaandaa hiyo zabuni yake ndani ya mfumo, itaweka vigezo vyake ndani ya mfumo, na baada ya hapo sasa itatoa mwaliko kwa wazabuni kupitia mfumo. Na wale tu kama alivyozungumza mkurugenzi ambao tunasema wako eligible, maana yake tayari wameshafanyiwa upembuzi wa awali kwamba hawa wana sifa na vigezo vya kufanya kazi na serikali. Maana yake kulingana na business line za kwao walizochagua wenyewe, maana yake hao tu ndio watakaokuwa eligible, ndio watakaopata huo mwaliko, hilo tangazo, na wataendelea kuomba zabuni.
Okay, swali langu limenijia hapa sasa hivi. Kuna mazingira yanaweza kupelekea mtu kuanza kazi bila mkataba. Yapo mazingira katika programu nzima, sijui manunuzi, sheria zake nini, yapo mazingira yanaweza kupelekea mtu kwa uharaka au emergency hilo jambo akaambia bwana, hebu anza kazi, mengine atafuata. Kuna hiyo room kwenye mfumo?
Hakuna kitu ambacho kinafanyika kwenye ununuzi pasipokuwa na makubaliano. Yaani lazima pawe na makubaliano. Hata katika emergency situation, of course kwenye mfumo tumeshatengeneza path yake, tunaijenga, tunaiweka pale. Maana yake lazima kuwe na ndio maana ya mkataba, kwa sababu mkataba ni makubaliano ya pande mbili.
Nakubaliana.
Lazima kuwe na offer and acceptance. Hata kama ni emergency, bana, tumepata dharura, tunahitaji huduma yako, lazima accept. Umeona, eh? Kukiwa na offer and acceptance, maana yake tunasema hapo kuna binding contract.
Kwa hiyo hamna janja janja hapa.
Hapo amna.
Mkurugenzi, sisi ni Tanzania, Tanzania sisi ni ndugu. Inawezekana kuna tenda hapa imetangazwa, kuna zabuni imetangazwa ya barabara, na mimi nakusudia kabisa hii tenda apate Bwana Shagile na sio Bwana Samsasari. Kwa hiyo zamani janja janja nasikilizia kwamba jamaa amebidi shilingi kiasi gani, afu naambia bwana, cheza unavyoweza mwanangu, cheza garagara, cheza namba hizi hapa. Mwisho wa siku bwana anakwenda. Huu mfumo mpya wa NeST, kuna possibility ya watu wanaohusika wale mwenye kutaka huduma akachungulia kidogo kwa wale waliotenda, akamwambia ukijaza document mwanangu, chezesha namna hii hapa. Kuna hiyo room mule kwenye mfumo huu, ni ukishajiingiza hapo ni blinding mpaka unatokea mwisho pale.
Kwanza hakuna hiyo room, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ni dhambi kubwa mno.
Hata yule ambaye amesema bwana, mimi ndo mwenye hii mradi wangu.
Hapana. Kwanza labda tu niwatoe wasiwasi. Mfumo wetu umejengwa kwa viwango vya kiusalama. Tumeshirikiana na mamlaka ya serikali mtandao IGA kuhakikisha kwamba tuna wataalamu ambao ni sahihi. IGA tumefanya nao kazi kwa karibu sana na tunaendelea kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba hakuna namna yoyote wale wazabuni wanapowasilisha zabuni zao wanaweza mtu yule mtu wa taasisi husika anaweza akaona huyu kwanza tu kujua Samu ameshaleta zabuni yake hajui.
Aone.
Aone. Anachojua, anajua kwenye zabuni hii kuna watu wanne tayari wameshawasilisha zabuni. Ni nani hajui. Atajua tu ule muda wa kufungua ukifika, akishabonyeza kile kitufe cha kufungua ndio atawaona wote. Kwa hiyo wazabuni kwanza walikuwa wanatia shaka kwamba naona hicho, labda niwaombe kwamba ule wasiwasi wa kusema kwamba kuna mtu anaona nani zabuni zetu, kwa upande wetu wa serikali huo haupo, na wasihangaike kuhakikisha wanakaa mpaka dakika ya mwisho ile. Ni saa 4 mwisho kuwasilisha zabuni, yeye kuanzia saa 3:30 ndio anaangalia, anakwambia mimi nafanya hivi ili kwamba watu wasione. Sasa tunakuja kugundua kwamba wazabuni, kuna baadhi ya wazabuni ambao unakuta wanawatumia wale vijana wetu wajasiriamali wazuri, yeye ndio anayewasaidia kuomba zabuni. Sasa unakuta yule kijana sisi wote watatu hapa tuna ujenzi wa barabara, wote tunaomba zabuni hii moja.
Moja.
Kwa hiyo anachofanya yule kijana kama sio mwaminifu, tunamtumia wote, tunamtumia yeye.
Na mnamtumia yeye sasa. Wote
Anakuja anakuambia bwana, huyu ndugu yangu hapa kaomba hivi, kwa hiyo na wewe usifanye. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika. Tumeshapata hizo kesi na wengine kabisa walifikia mahali kwamba wameomba zabuni wote, kuna watu wawili waliomba zabuni, yule kijana akapewa hela nadhani na yule mwingine akamfutia mwenzie zile zabuni yake, aka withdraw. Sasa nashangaa mbona mimi nilishatuma zabuni yangu, kumbe yule kijana alichofanya ni kwenda ku withdraw ili yule mwingine apate. Kwa hiyo vitu hivyo vinawezekana. Kwa hiyo pia na wao wahakikishe hao vijana wanaowatumia, hakikisha ni kijana ambaye anamtumia ambaye pia hafanyi kazi na yule mshindani wako.
Shida zangu.
Kuna siku anaweza akawa sio mwaminifu, alafu akapeleka taarifa kwa mshindani wako, alafu sisi serikali tukalaumiwa. Hapana. Sisi kwa upande wetu kwa kweli tumejizatiti kuhakikisha kwamba ile taarifa tunaitunza kweli kweli. Tunaitunza kweli kweli. Kwa hiyo hata sisi mzabuni pia na sisi pia na kuna taarifa yetu naye anataka kuona taarifa kwamba huyu jamaa wamebudget kiasi gani, na yeye pia ni mzabuni naye yuko interested na hiyo. Lakini na sisi pia tumejilinda na yeye asione, kama ambavyo na sisi tumejilinda tusione ya kwake, na sisi pia tunajilinda na yeye asione ya kwetu, ili tuweze kupata ile tunasema ushindani ulio sawa.
Bwana Gilbert, kwenye mfumo wetu wa NeST huu ulivyotafuta, nataka kujua uzuri wake.
Naam.
Nataka kujua hivi, tunapokuwa tumetenda, sio tunaomba zabuni kwenye ule mfumo, na mwisho wa siku kuna kuangalia compliance. Una comply, analipa kodi, ni mtu mzuri, lakini tuna sehemu ya capacity. Wakati wa kuzungumza swala la maji tuliongea, una uwezo wa kusupply hayo maji nchi nzima. Hivi kuna mechanism ya kutumia mfumo wa NeST tukagundua kwamba huyu subsidiary anaongea kwanza sio ana ofisi, ana stationary, yaani ana kakibanda tu, na hata vibarua hana, wafanyakazi wenyewe pia hana, ila tu kuna mtu.
Station. Yeah. Na
Maana zamani ilikuwa mtu anapata kazi ndo anaanza sasa, jamani, anazunguka.
alafu ndo na
Hii tunafanyaje?
yeah, jinsi tulivyoujenga mfumo tumetengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba huyo anayekuja kufanya kazi hiyo husika, tenda husika ambayo anataka kuiomba na kupewa kazi, maana yake lazima awe na sifa, awe na uwezo. Kwa hiyo sifa na uwezo wa awali unapatikana wakati wa usajili. Anaposema mimi nataka kufanya kazi na serikali, najiunga kwenye mfumo wa NeST, maana yake ataweka hizo vile vigezo.
NeST.
Kuna vigezo ambavyo viko pale. Kwa mfano anasema mimi ni mkandarasi. Sasa tunaangalia kwa sheria na taratibu za nchi, mkandarasi anatakiwa kuwa na sifa gani? Na ndio maana kumefanyika integration, I mean interface, I mean unaita ni integration, mifumo kusomana.
Mifumo kusomana.
Kwa hiyo mfumo huu wa NeST unasomana na mifumo mingine ya serikali. Kama akisema ni mkandarasi, maana yake kuna mfumo ule wa kule CRB, Contractor Registration Board, ambapo Yeye taarifa zake ziko kule, ndio anasajiliwa kwamba huyu ni mkandarasi class 1, mkandarasi class 2, ana sifa hizi. Kwa hiyo sisi akisema yeye ni mkandarasi wa aina gani, maana yake tunamwambia aweke namba. Anaweka namba, inaenda kuvuta kwenye database ya ule mfumo mwingine wa serikali ambao wamemscreen, wameona huyu. Kwa hiyo ataweka hizo taarifa zake, zitaangaliwa, lakini pia baada ya hapo ataenda kwenye profile yake. Ataanza, zamani tulikuwa tunatengeneza zile business profile. Si ndio? Sasa inajengwa ndani ya mfumo. Na ni kwa mwaka huu tu kwa sababu tunaanza. Kwa mwaka kesho, maana yake akipata kazi na taasisi nyingine ya serikali yoyote, taarifa yake inavutwa automatically inaingia kwenye system, kwenye NeST. Yeah. Kwa hiyo akifanya, huna haja tena mwaka kesho kumuuliza wewe, hebu tuambie ulishawahi kufanya kazi na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa?
Kwenda kuupdate profile yako.
Hutamuuliza, maana yake system yenyewe itakuwa imeshachukua zile taarifa ziko ndani kwenye kimfumo yeye.
Kwa mfumo madhubuti sana.
Kwa hiyo hatutapata wale watu ambao wanatengeneza taarifa za uongo uongo ili kujitengenezea profile yake kwamba aonekane yeye, lakini kumbe hata hiyo kazi hakuwahi kufanya.
Kupika.
Lakini sasa hivi tumeweka mfumo katika mazingira. Kwa sasa hivi wana update, wanaweka taarifa zao, lakini tunavyokwenda, maana jinsi tulivyotengeneza mfumo, kuanzia aliyepata kazi sasa hivi, maana yake taarifa zake zinakuwa zinaji ongezeka.
Nataka kujiunga na mfumo. Maana hapa mtaenda sema kama hapo kwenye mfumo mwanangu inakupita. Nataka kujiunga na mfumo wa NeST. Naanzia wapi? Nafanyaje? Utaratibu ukoje?
Ni rahisi tu. Kwanza kwa wazabuni tumewarahisishia. Unaweza ukaingia kwenye ile anwani ya nest.go.tz ukakuta pale kuna eneo la kujisajili, ukajisajili. Lakini unaweza kuwa hujui namna ya kujisajili. Pale ukiangalia kwenye mfumo wa NeST kuna sehemu imeandikwa kabisa video guide. Guide video. Pale ukifungua pale, ukiwa pale mwanzo tu, ukifungua ile itakueleza vizuri kabisa mtiririko mzima wa kujisajili.
Naanza kujisajili.
Na ukiingia na ukishajisajili, maana yake utatengeneza wanasema account. Ile account yako maana yake ndio utaweka email yako, utaweka na namba yako, utapata message ya simu, kanamba katakuja huko kuthibitisha kweli namba yako ni sawa, na email pia itatumwa kwenda kwenye barua pepe yako, utathibitisha. Baada ya hapo utakuwa umeshapata account. Kwa hiyo utaendelea na taratibu nyingine za kujisajili, mimi kama ni kampuni, kama ni nini, unakuuliza, unakupeleka, unakuguide, unakupeleka.
Mfumo unakuwa unakuuliza sasa. Unakuguide.
Lakini ukikwama pale juu pana kila sehemu utakayokuwa pana video. Ile video inahusika na lile eneo. Utakapokuwa unataka kuanza kujaza, kuchagua maeneo ya biashara, kuna video iko pale ambayo itakuwa inakueleza namna gani ya kufanya ile eneo. Lakini ukienda wakati unajaza profile yako, pia kuna video ambayo iko pale wakati unataka kuanza kujaza, kuna video iko pale juu ambayo inakueleza kwamba ukitaka kujaza profile utafanya 1 2 3 4 5. Lakini pia wazabuni tumewatengenezea mobile app. Kwa hiyo ukiwa na simu janja yoyote ukaenda kule kwenye kama ni Android au kama ni nani hizi Apple, ukienda ukisearch NeST Tendera, kuna mobile app pale. Utaidownload ile mobile app na unaweza kuitumia kujisajili. Lakini faida kubwa ya mobile app hiyo ambayo tunakuja nayo ni kwamba ile mobile app itakusaidia kuweza kufanya kila kitu kwenye kuomba tenda, kufanya nini. Kwa mfano kuna zile tenders ambazo zitakuwa zile za unasema ni common used items, vile vitu ambavyo tunavitumia tumia, ni tenda ndogo ambazo kila taasisi huwa inazitangaza mara nyingi. Kwa hiyo kwa wale waliojisajili utakuta kama unatumia ile mobile app, tukisha ile mobile app tunaiwezesha sasa ile tenda ikitangazwa inakuja kama ka notification, kama ujumbe unavyoiona kwamba kuna ka ujumbe ka WhatsApp kamekuja hapo.
Kama kuja.
Kwa hiyo utakuwa na sisi itakuwa na kale katenda kamekuja kama. Kwa hiyo ukibonyeza kale unaenda moja kwa moja una apply. Na kwa sababu kwa mfano vitenda hivi vya kusupply sijui makaratasi, sijui nani hivyo, sijui maji uliyosema, vile vinahitaji tu kuweka bei.
Tayari vipo.
Kwa hiyo unaweza kaja hapo ukasema bei yangu mimi shilingi 500, ofa yangu 500, kama ulikuwa umelala unaendelea kulala. Shughuli inakwisha.
Yes.
Kwa hiyo
Unaomba tena kwa kitandani.
Yeah.
unaendelea. Kwa hiyo kwa hayo ndio maisha ambayo tunataka mwisho wa siku tuwe na turahisishie watu kuna nini. Lakini pia kwa vikundi maalum, sio kwa sababu kuna vikundi maalum ambavyo vipo tumekuwa tukihimiza ni adhma ya serikali kusaidia watu kuweza kuna, na umemsikia sana Mheshimiwa Rais anasema kwamba anatusisitiza kwamba tuwasaidie hawa watu ambao ni vikundi maalum, na sisi kama PPRA mfumo tumeurahisisha. Kwa hiyo wale vikundi maalum wanapojisajili kule kwenye zile halmashauri, kwenye mamlaka husika, sisi huwa wanatuletea taarifa. Hawana usumbufu wale kujisajili, kwa sababu tunachukua zile taarifa zao tunazisajili ndani ya mfumo. Alafu sasa ili kuthibitisha sasa, ili kuonyesha intention au kuonyesha nia wao kutaka kutumia mfumo, wanachotakiwa wanaulizwa tu kwamba ni kundi maalum, ndio atawaambia weka TIN namba yako, Akiweka ile TIN namba yake itatuma, itamwambia nimetuma message, nimetuma ujumbe kwa namba hii ya mwenyekiti wao. Kwa hiyo baada ya hapo atapata kale kanamba, atathibitisha basi. Akiingia kule, na watu niseme ukweli, watu wameshapata zabuni. Watu kuna zabuni zimetangazwa TANROADS, TARURA za vikundi maalum wamepata. Na bahati nzuri ni kwamba mfumo umefundishwa kwamba kazi hii ilitengwa kwa vikundi maalum. Sasa ndugu yangu, kama wewe ni kampuni, wala hiyo kazi usihangaike nayo kwa sababu Mfumo unakataa, hautaomba.
Mfumo unakataa.
Hii kazi imetengwa kwa ajili ya Watanzania. Mfumo utaangalia ni kwa ajili, hii ni kazi kwa ajili ya Watanzania. Mtu wa nje hataomba.
Hata kama yuko hapa.
As far as kwamba ile kampuni yake sio ya Kitanzania, hawaja categorize kama ni ya Kitanzania. Lakini kama ni kampuni ya Kitanzania itaweza kuomba. Zile za nje kuna kazi zao za kuomba kwa ujumla. Kwa hiyo sisi pia kuna nani, mfumo umejengwa kwa kufuata zile sheria na taratibu ambazo zipo na miongozo. Kama kuna suala la upendeleo pia na ziko kwa mujibu wa sheria na taratibu, mfumo umeangalia hivyo. Kwa mfumo ulichofanya ni kwamba ni kuhakikisha kwamba zile sheria na taratibu ambazo tunazifuata kwenye ununuzi wa umma zimezingatiwa kwenye nani, ili kuhakikisha kwamba tunafikia lengo lake. Lakini swala lingine kubwa ni uwajibikaji, kwamba sisi ambao watumishi wa serikali ambao tulikuwa tunafanya ujanja ujanja, kila kitu nisema kuna uwazi. Sasa huo uwazi sio uwazi wa kule tu, na uwazi wa kwetu. Kwamba mimi nikifanya makosa sina namna yoyote ya kujificha. Mimi nilimtoa mtu, nilimtoa mzabuni kwa makusudi, kila kitu changu kinabaki. Ushahidi wote unabaki. Kwa hiyo wakija kufuatilia watanijua tu kwamba huyu ndio aliyefanya ile kosa. Na bahati nzuri ni kwamba au mbaya ni kwamba sheria ya ununuzi wa umma ambayo imepitishwa na Bunge inakuwajibisha binafsi uliyefanya kosa.
Sio taasisi.
Sio taasisi. Kama ni wewe ulifanya kosa ni wewe binafsi, sio taasisi. Kwa sababu watu tulikuwa tunajificha kwenye kichaka cha taasisi. Sasa hivi kwa hiyo kila mtu sasa hivi bwana unabeba msalaba wako mwenyewe. Ufanya makosa haya ni wewe mwenyewe.
Kuna ile legal consequences, mfano nimeamua nimedelete hizo information zenu nimempa ndugu yangu. Mwisho siku mimi naweza kaadhibiwa binafsi kwa maana labda nitafungwa au nitatozwa faini au nitafukuzwa kazi.
Labda wakati mwingine tuta baada ya rais kusaini sheria na nani tutakuwa na nani mpana ya kusema, lakini kwenye sheria hiyo tu, na kwa wale waliobahatika kuona mswada wa bunge ni kwamba imetoa maeneo mbalimbali ya adhabu. Chukue tu mfano, ukiruhusu kutotumia mfumo, kama hutumii mfumo, adhabu yake iko wazi ya milioni 10 au miaka 3 Jela au vyote kwa pamoja.
Binafsi.
Hiyo ni binafsi. Nadhani tuliona kila mtu aliona ule mswada.
Mswada.
Na hilo tumelifanya hilo kwa sababu hatutaki sasa watu tuanze kukwepa kutumia mfumo. Na ujiulize kwa nini unakwepa kutumia mfumo? Na bahati nzuri sheria imesema kama kutakuwa kuna changamoto ya kutumia mfumo, PPRA itatoa mwongozo. Lakini kuna watu tu kwa nia zetu binafsi tunaweza tukaamua tusitumie mfumo. Lakini sasa tunasema tunataka usawa kwa kila mtu. Kila mtu aweze kupata hii keki ya taifa. Na ununuzi wa umma unachukua eneo, unachukua bajeti kubwa kweli kweli ya ununuzi. Unaposikia fedha za maendeleo, hizo zote zinakwenda kwenye ununuzi wa umma. Kwa kila mtu anazitaka. Kwa hiyo angalau sasa kila mtu azipate. Sasa tukiacha tunajificha ficha, watapata watu wale wachache, lakini wale wengi ambao ni Watanzania watakuwa hawanufaiki na hii keki ya taifa.
Okay. Kwa kumalizia, nianze kwako Gilbert.
Naam.
Inawezekana kuna kitu burning issue ambayo pengine tumesahau katika mazungumzo. Nakupa dakika yako moja, nikitoka kwako Gilbert, Michael utamalizia kama una issue burning issue.
Asante sana Bwana Sam. Niseme tu kwamba mfumo huu kwa Watanzania, kwanza ni mfumo ambao umejengwa na Watanzania wenyewe, sisi wenyewe. Tumeujenga wenyewe, ni mfumo wa kwetu. Tunafahamu zile changamoto kwa sababu wengi ambao tuko katika ile timu ambayo inajenga ule mfumo niseme ni wazawa. Kwa hiyo
local content.
Hiyo ni local content tunaitumia sasa. Tunatengeneza mfumo wetu wenyewe na tunafahamu changamoto na matatizo yetu yote katika eneo hili la ununuzi wa umma. Na ndio maana tunajitahidi sana kuhakikisha tunaziba yale mapengo ambayo yalikuwepo katika mfumo ambao tulikuwa tunautumia. Kwa hiyo tunatengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, lakini kwa ajili ya ustawi wa taifa letu na maendeleo ya nchi yetu. Na ni kwa pande zote, una manufaa kwa upande wa taasisi nunuzi, lakini pia kwa wazabuni. Kwa hiyo ni mfumo, wale ambao wameshahudhuria mafunzo wazabuni wameuona mfumo, na wale ambao wameshaanza kuutumia maana yake wameona manufaa yake ni mazuri kweli kweli. Ukipata wasaa kuongea nao watakupa mrejesho.
Kwamba zile changamoto ambazo walikuwa wanaziface kipindi cha nyuma, kukimbizana kwenye stationery huko, anasema mwingine alikuwa anatenga budget, yani haipungui tenda moja, yani kama 300,000 hivi, 200,000, 300,000 hivi, printing sijui na nini na nini, anasema sasa hivi hakuna tena. Lakini amesema ana apply, yani ni swala la kuclick tu information zake, kama ameshazijaza vizuri kule ni kukliki, anawasilisha. Mwingine akasema kwa siku anaweza akaomba tenda hata 10 na kitu, hata 20. Kwa hiyo ana uwezo. Na mfumo huu jinsi ulivyowekwa, maana yake mtu atapata, tunasema by merit, sio kwa sababu anafahamika, anafahamiana, ana sifa na uwezo. Yaani kila mtu ana equal chance ya kuweza kushinda na kupata mkataba. Yes.
Mi kwanza ni shukuru na niwaombe tu, sisi kama serikali tumedhamiria kufanya eneo la ununuzi wa umma liwe la wazi, lakini kuwa na ufanisi, kwa ufanisi mkubwa. Na ni sisi kama serikali hatuwezi kununua bila kuwepo kwa wazabuni. Wazabuni ni partners wetu. Kwa hiyo niwaombe kwa kweli wajisajili kwenye mfumo, lakini ni kama alivyosema mwenzangu, mfumo huu tunajenga sisi na ni kitu ambacho ni endelevu, na niseme hakuna hata siku moja tutasema mfumo huu umekamilika. Nitakuwepo, tutaondoka, lakini hautakaa ukakamilika kwa sababu mfumo huu ni endelevu. Tuliokuwa tunatumia Microsoft Word miaka ile ilipoanza, na sasa hivi tuko mbali. Kwa hiyo mahitaji kila siku yanakuja. Kwa hiyo changamoto zitakazokuwa zinajitokeza ni za kawaida, lakini sisi tuseme kwamba tumejipanga kama PPRA, kama serikali kuhakikisha kwamba changamoto yoyote ambayo watumiaji wanaipata tunaweza tukaifanyia kazi kwa haraka. Tuna dawati letu la usaidizi. Ni kweli watu wanatupigia simu ni wengi kupita maelezo, na bahati mbaya ni kwamba unakuta mtu akipiga simu yeye anataka aongee na yule mtu wa huduma lisaa lizima. Yaani akimaliza shida yake anaanza kuongea hivi kwamba tenda ya serikali hivi naweza kupataje hivi budget, anaanza kuuliza sasa hata sio lile tatizo lake tena. Kwa hiyo unakuta hata wengine wanapopiga simu, hata kama ukaweka watu 20 at the same time, unakuta kila mtu yuko busy kama hiyo malalamiko ni mengi. Unakuta naenda pale na waangalia vijana wangu kama 10 hivi, kila mtu, hakuna hata mmoja leo. Sasa unakuta wengine wote huko nyuma wanapiga simu wanapata matatizo. Lakini tumeendelea kuboresha, lakini niwasihi kwamba pale, yani kuna vitu vingine ni vya uelewa. Pale watu wengi wa Tanzania hatupendi saa nyingine kusoma au kufanya nini. Unakuta mtu tunataka lazima uniambie. Lakini hapo pana video ambayo inaweza kukueleza. Huyo mtu ukimwambia hapo juu kuna video ya kueleza, umeiona? Anakuambia hata sijaangalia, nataka uniambie wewe. Sasa lakini kile kile ambacho mimi nakuambia mimi ndio kiko pale juu.
Ndio kiko
Lakini ungekuwa umekiangalia ukanipigia simu, ungekuwa umenipigia simu useme kitu kadogo tu ambako umekwama. Kwa hiyo ni wasihi kwa kweli na niwaombe kwamba tuendelee kujisajili hasa wazabuni ili waweze kupata fursa hizi. Maana fursa hii unaweza kuipata kupitia mfumo wetu wa NeST pekee. Na tulivyosema ni kwamba kuanzia tarehe 1 ambayo ni Jumapili, Jumapili ni kwamba usitegemee kwamba utaenda TANEPS kwenda kuomba tenda, wala taasisi ya umma itaenda TANEPS kwenda kutangaza tenda. Kule kule hawataweza kutangaza tena wala hawataweza kuomba tena. Ndio tutakuwa tumemalizana nao. Kwa hiyo wote tutakuwa kwenye NeST. Asante sana.
Asante sana ndugu zangu kutoka PPRA kwa ajili ya kile ambacho tumezungumza siku ya leo. Wakati kocha Robertinho amekuja klabu ya Simba na mara ya kwanza Triple C akacheza kwa dakika 30, mashabiki waliongea sana kwa maana ya kwamba chama aidha kocha achague kuingia kwenye mfumo au asiingie kwenye mfumo. Sasa tarehe 30 hapa mwisho wa mwezi sio mbali, ikifika tarehe 1 uchague moja, kuingia kwenye mfumo uendelee kupata zabuni za serikali, ama ubaki kule kwenye njia yako ya zamani alafu ukajikuta kana kwamba haupati tena zabuni za serikali. Imeboreshwa kwa sababu yetu, tukiangalia sehemu kubwa sana kwa ajili ya wazabuni kuweza kunufaika na kuondoa malalamiko yaliyokuwa yanatolewa mara ya kwanza, lakini pia inatengeneza ule usalama, security, kwa maana mimi nilikuwa nauliza tenda hapa, hakuna mtu mwingine kuona akapiga simu, nimeambiwa hakuna. Wanasemaga onja uone. Nikuombe nikusii, simu ya mkononi ya kwako pale, tumeambiwa unaweza uka apply ukajaza bei yako afu ukaendelea kulala kutumia kiganjani. Jisajili, ni kuhamasisha. Na hapa tunafikia tamati ya asubuhi ya leo, siku hii ya Alhamis. Kesho Clouds 36 itakuwa tuna regional breakfast hapa Iringa. Naomba nikukaribishe kwa Kwa ajili ya kuhudhuria na kuwepo ili upate kile ambacho kinaambatana na fursa za nyanda za juu kusini, lakini pia biashara pamoja na uwekezaji na miundombinu katika nyanda za juu kusini. Tunapoongelea AFCON tunaongelea fursa na sio tu mpira ndani ya dakika 90. Langu jina ni Sam Sasali, kwa niaba ya Paul James PJ, kwa niaba ya Kija Kazi pamoja na James Turpa Turpa, nahodha Kabwanga, Dali Dali cameraman digital, Shagile Shagile cameraman, pamoja na Ndolanga driver wetu pilot. Nawashukuru sana na ndugu zangu Gilbert pamoja na Michael kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Kesho nayo ni siku. Good morning, stay tuned kutazama vipindi vingine vya Clouds TV asubuhi ya leo. Good morning.
Yeah. Asante.